Naam, ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi Juni mwaka wa 2025 kutoka mahali popote ambapo unatufuatilia. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda. Tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada tuanze na yaliyomo. Maafisa wawili wa polisi waliompiga risasi Boniface Kariuki kusalia kizuizini kwa siku 15, uchunguzi ukiendelea.
So we'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days.
Rais William Ruto akana kubabaishwa na uchaguzi mkuu ujao, huku akisema kipaumbele ni kuwahudumia Wakenya.
And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya.
Mzozo wa uongozi bungeni Machakos wazidi kutokota, Spika Anne Kiusya akielekea mahakamani.
The judge was not given sufficient and full material to make a reasoned decision. The facts that we have brought to this court is that the first incident, the same MCS contravened the provisions of the County Assembly's requirement standards.
Na wakazi wa Ang'ata Barikoi waapa kusalia kwenye ardhi yenye utata huku wakidai fidia.
Walikufa watu 5 kupitia watu wanakuja kuchokora Ang'ata kupima shamba, na shamba hakuna mtu alitupea, ni wakoloni alitupea hii shamba. So tunaomba tu saa hii kwa ile watu wetu walikufa, hatutaruhusu mtu mwingine akuja achokore sisi hapa.
Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Anayetuongozea katika lugha ya alama ni Priscilla Mwangi. Tuanze. Maafisa wawili wa polisi Cleanse Barasa Masinde na Duncan Kiprono walionaswa wakimpiga risasi mchuuzi wa barakoa Boniface Mwangi Kariuki watasalia kizuizini kwa siku 15 ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Hakimu wa Mahakama Kuu ya Milimani Ben Mark amebaini kuwa wawili hao watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol wakati mamlaka ya utendakazi wa polisi IPOA ikiendelea na uchunguzi wao. Mwanahabari wetu Zablon Macharia anatufungulia taarifa zetu usiku huu.
Maafisa wawili walionaswa wakimpiga risasi mchuuzi Boniface Kariuki wamefikishwa mahakamani mchana wa leo. Wawili wale akiwemo Klinzy Barasa na Duncan Kiprono watasalia kwenye rumandi kwa siku 15. Akitoa uamuzi ule, hakimu wa mahakama ya Milimani Ben Mark amebaini kuwa wawili wale watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill wakati ambao mamlaka ya IPOA itakuwa inaendelea na uchunguzi wao.
The gadgets for the suspects be protected, because you know we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Once the investigation team takes over, we pray that the same this time be the same is ensured that the same is not compromised.
So we'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days.
Kesi ya wawili hawa itatajwa tena tarehe 3 mwezi ujao, wakati ambao mamlaka ya IPOA itakuwa imekamilisha uchunguzi wao wa kamera za CCTV za eneo ambalo alikopigiwa risasi.
Today is 19th, we come back on the 3rd.
The third.
Yes.
Hadi kufikia sasa, Boniface Kariuki anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
There is counsel for the LSK.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Tusalie hapo hapo kwa ukatili wa maafisa wa polisi, na viongozi mbalimbali wa kisiasa wameendelea kukashifu ukatili wa maafisa haswa uliodhihirika wakati wa maandamano ya siku ya Jumanne. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. wakilaani visa vya Albert Ojwang kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi na Boniface Mwangi kupigwa risasi mchana peupe, wakishinikiza kukamatwa kwa maafisa wanaotekeleza visa hivyo kama njia moja ya kurejesha imani ya Wakenya kwa idara ya polisi.
Visa vya ukatili wa maafisa wa polisi kwa Wakenya na utumiaji wa nguvu kupita kiasi, haswa wakati wa maandamano ya kuikosoa serikali na kutetea haki za Wakenya, vimeendelea kuibua hisia kutoka kwa viongozi mbalimbali nchini. Viongozi wa kisiasa wamekuwa katika mstari wa mbele kukashifu vitendo hivyo, wa hivi punde akiwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye amekashifu kupigwa risasi kwa mchuuzi wakati wa maandamano, akisema maisha ya Wakenya lazima yaheshimiwe.
You must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country, lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani.
Ni usemi ulioungwa mkono na mbunge wa Kangema Peter Kihugi na mwakilishi wa kike Betty Maina, wakishinikiza zoezi la kuwafungulia mashtaka maafisa waliohusika kuharakishwa ili iwe funzo kwa maafisa wengine.
Our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? Jana tuliona ile kitendo ilitendeka pale Nairobi. It is very unfortunate that young man Boniface Kariuki ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. vilevile amekashifu mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na maafisa wa polisi, akirejelea kisa cha mauaji ya Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi, akidokeza kuwa ni sharti maafisa wakuu katika idara ya polisi waliohusika na mauaji hayo akiwemo naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat wakamatwe na kufunguliwa mashtaka.
IPOA should quickly finish their investigations. We could see clearly that the people who took, for example, Ojwang to Mbagathi were making phone calls. Who were they calling? We know that somebody called Talam. Who was he speaking to? Somebody deleted the footage. What footage was it? More importantly, what is this that the security operators were so afraid of that they could commit such a heinous crime? In a proper state, the DIG, the IG, and his juniors should have gone.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Rais William Ruto amewataka mawaziri na viongozi serikalini kuipa kipaumbele utekelezwaji wa ajenda ya mageuzi ambayo serikali yake iliwaahidi Wakenya. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha tatu cha mafunzo kwa mawaziri na watendaji wakuu serikalini jijini Nairobi, rais ameweka wazi kuwa swala la kurejea uongozini katika uchaguzi mkuu ujao halimkoseshi usingizi kamwe, ila linalomsumbua kwa sasa ni mbinu ya kubadili taifa la Kenya. Fred Wambua na taarifa kamili.
Katika hatua ya kupiga msasa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto amefungua rasmi kikao cha siku mbili cha mawaziri na viongozi serikalini katika mtaa wa Karen jijini Nairobi.
Lengo la mkutano huu ni kutathmini hatua ambazo serikali imepiga tangu kuingia uongozini. Rais William Ruto akiweka bayana kuwa anatia jitihada 100% kufanikisha malengo yake kwa Wakenya na kuwarai viongozi hawa kumuunga mkono.
I am committed 100% to the transformation of this nation. And I want to persuade you as my team, the government of Kenya team, for us to know that there is no two ways about this. It has to be done because Kenya has to change. We have waited for far too long. We have prevaricated for far too long. We have postponed the things that we could do for far too long.
Rais akisema kuwa kunao baadhi ya wananchi waliomshauri kutekeleza baadhi ya miradi katika muhula wake wa pili na kupuuzilia mbali hayo, kwani ana uwezo wa kutekeleza kwa kipindi cha miaka 5 badala ya miaka 10.
I have even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things. Especially the difficult ones. You would have waited for your second term, right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? You know? If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years?
Aidha, amedokezea kuwa baadhi ya viongozi hufanya maamuzi yao wakizingatia chaguzi zijazo na kuikosea taifa hili, akisema kuwa hazingatii kwa kiasi kikubwa uchaguzi ujao.
We make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya.
Rais amepongeza serikali jumuishi kwa kusaidia pakubwa kufanikisha maendeleo, huku akisema kuwa ataendelea kuongoza katika mstari wa mbele.
The opportunity to have a broad-based government was God-sent. Yes. Because to be able to carry through this transformation, we need more minds, more hands, better political goodwill, a broader base to be able to carry this transformation. That is why I am very proud to be the leader of this broad-based government that is inclusive.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesisitiza azma ya serikali kupanua fursa ya elimu haswa kwa wasichana katika maeneo kame. Koskei amehimiza wazazi kutoendeleza mila potovu ya kuwaoza wanao wa kike walio na umri mchanga na badala yake kuhakikisha wanapata elimu sawa na wanafunzi wa kiume.
And education officers, both TSC and the Ministry of Education, wahakikishe kwamba kuko na competition across schools, come up with same exams, just all the schools to compete, let them do exams together, let them share knowledge, let them share strategies from one school to another one, alafu kila mtu analetwa juu, mwenye alikuwa mbele zaidi anashika mkono yule hapo nyuma, alafu wote wakuje pamoja, alafu tuende tukijua kwamba tuko sawa.
There is nothing special about me kuwa PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi only special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo. Nilienda shule, I thank God for my parents. Wamenipeleka shule. Nikafanya law.
Zimekatika dakika 15 baada ya saa 2, mtazamaji, wakati mwafaka wa kuchukua pumziko fupi, japo na kusi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo nitakuwa na kufahamisha tukirejea.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Sasa turejee kaunti ya Machakos ambapo mzozo wa uongozi unazidi kutokota katika bunge la kaunti ya Machakos, huku sasa spika wa bunge hilo Anne Kiusya akielekea mahakamani kujitetea dhidi ya shtaka la kufunga bunge hilo kwa muda. Kulingana na mawakili wake wakiongozwa naye Danstan Omari, upande wa mashtaka haukuwasilisha nyaraka zote zinazohitajika mahakamani, wakibaini kuwa wawakilishi wadi waliwasilisha ushahidi unaoegemea upande wao. Wamewakashifu baadhi ya wawakilishi wadi waliopeleka kesi hiyo mahakamani wakisema ndio waliovuruga shughuli za bunge, hivyo kumlazimu spika kufunga bunge hilo kwa muda.
Baada ya wawakilishi wadi wanaompinga spika wa bunge la kaunti ya Machakos Anne Kiusya kuwasilisha kesi mahakamani wakimtuhumu kwa kusitisha vikao vya bunge kwa muda. Sasa ikawa zamu ya spika huyo kufika katika mahakama ya Machakos kuwasilisha ushahidi wa kujibu tuhuma za wawakilishi wadi hao. Kiusya kupitia kwa mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari anasema upande wa mashtaka haukuwasilisha nyaraka zote zinazohitajika katika kesi hiyo, wakibaini kuwa wawakilishi wadi waliwasilisha ushahidi unaoegemea upande wao pekee.
The judge was not given sufficient and full material to make a reasoned decision. The fact that we are brought to this court is that the first incident, the same MCS contravened the provisions of the County Assembly's requirement standards. They involved themselves in a grave misbehavior.
Mawakili hao wakiwanyoshea wawakilishi walioelekea mahakamani kidole cha lawama na kusisitiza kuwa wao ndio waliovuruga shughuli za bunge na kumlazimu spika kufunga bunge hilo kwa muda ili kusuluhisha tofauti zilizokuwepo.
The Speaker had no option other than to suspend those that were culpable. We have produced the answer for that day. We have produced the video clips showing the type of hooliganism, the type of conduct unfit for a honorable member of parliament.
In that regard, we have moved to court under a certificate of urgency With an application to have the same orders set aside and vacated as a result of material non-disclosure of facts and issues that the petitioners, who are the rogue MCAs, failed to disclose to the Honorable Court and only relied on grounds that do not exist so that they can have the mercy of the court.
Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Machakos akiwemo naibu gavana Francis Mwangangi wakisema chama cha Maendeleo Chapchap kinatumika na serikali ya Kenya Kwanza kuleta mgawanyiko unaozidi kushuhudiwa katika kaunti ya Machakos.
Na ndio wamekuwa wakitumiwa na Kenya Kwanza kuleta ile siasa iliyoko hapa Ukambani. Tunawajua. Tunawajua, and the Kenyans and especially watu wa hapa Machakos na watu wa Ukambani lazima wajue Chap Chap ndio inatumiwa na Kenya Kwanza kuleta ile siasa na mgawanyiko ambao tunaendelea kuona hapa Ukambani.
The assembly must be respected and its operation must also be respected, because what the speaker did on Tuesday last week was within the law. And instead of inciting the members of public, because we saw it happen last week, and she confirmed that all along she has been the person behind the chaos.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Wizara ya Elimu ikishirikiana na washirika mbalimbali kama vile Google Kenya inapania kuleta mageuzi na kuifanya sekta ya elimu kukumbatia mfumo wa kidijitali kikamilifu. Kupitia mpango unaotarajiwa kuanzishwa katika shule mbalimbali, wanafunzi watapata nafasi ya kutangamana na vifaa vya kidijitali kama vile vitabu vya mtaala wa CBC. Wycliffe Kipkemoi anatuarifu.
Taifa la Kenya linapojiandaa kwa mapinduzi ya kidijitali, shirika la Google Kenya limeanza kushirikiana na shule mbalimbali pamoja na wadau katika sekta ya elimu katika juhudi za kufanya masomo kwa ya kidijitali kikamilifu. Kulingana na takwimu, bara la Afrika ikiwemo taifa la Kenya litakuwa nguzo kuu la kiuchumi ulimwenguni kwa takriban miaka 25 zijazo kutokana na idadi kubwa ya vijana, na hivyo kuna haja ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kukumbatia mabadiliko ya kiteknolojia.
And when that happens, you find that the learning that is happening is at par with those who are elsewhere in other parts of the world, because we're not just restricting ourselves with local learning. So we want to empower teaching and learning to rise to the global level so that when we get to 2050, we get a country like Germany saying they want employees. And we as a country will say, yes, we have them ready. And actually, you can interview them on Google Meet and then get them to the flight the next day. And that is not going to be a problem because they are already acquainted working at a global level.
Kupitia ushirikiano na shirika la Google na washirika wengine, wanafunzi watapata nafasi murwa ya kutangamana na vifaa vya kidijitali kama vile vitabu vya mtaala wa CBC, hatua ambayo itaboresha viwango vya elimu nchini.
However, we'll also teach, support, train the students on how to use AI to do their schoolwork. Now, those are the same skills that you will use at work when the time comes. And probably by the time you finish school, you'll have perfected the art because it's a learned skill. So not only just the device, but also it has tools that you'd have had to wait until you get to work to experience them. But if you start experiencing them at grade 3, grade 5, grade 7, by the time you're going to work, it's a walk in the park.
So in essence, when I talk about empowering, it doesn't only empower the students, it empowers the teachers, because these devices are collaborative. And what we're seeing with them is, and I need to make sure I say this right because I absolutely love it, the teamwork that you're able to do because of the applications that you can have at the click of a button. You can even access your Microsoft stuff from a Chromebook from the browser. It's amazing, okay? And again, that quick boot up time. So these devices facilitate a nice environment that teachers want to use.
Pamoja na kujifunza wakiwa nchini, mpango huo utawawezesha wanafunzi kuwasiliana na kujifunza na wenzao kutoka mataifa mengine duniani kwa kubonyeza tarakilishi ama simu za mkononi, hali ambayo inalenga kufanya ulimwengu kuwa kama kijiji kimoja cha elimu.
Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.
Baadhi ya Wakenya chini ya miavuli ya mashirika ya Kiislamu na badala ya na Kiislamu ya Badala Jamaat na IMO wameshirikiana kuanzisha miradi ya kuinua jamii haswa kwa watu wasiojiweza katika jamii kufuatia hali ngumu ya maisha. Wakizungumza katika kaunti ya Nairobi wakati wa kuzindua miradi hiyo, washirika hao wamedokeza kuwa ipo haja ya kushirikiana kama jamii ili kuinua wasiojiweza kwenye jamii.
As IMO, we have partnered with the Badala Jamaat to host and to make this event come to life. What we have come up with as IMO is the IMO Bachat Bazaar, where we brought on board all the major manufacturers and exporters, or rather importers of products.
Oldest community in Kenya. Our history goes as back as 1813, but apparently we have been only concentrating on religion side. So me being a new face, so I decided to bring some new ideas and unite everyone, not only Muslims.
The Vision 2035 that has been chaired by our chairman includes realizing a dream which is very big. We are planning to put up a community hall, we're planning to build a mosque, we're planning to build schools and medical centers. So that's the entire vision that we have.
They have been extremely warm and welcoming, and they've brought together people from all walks of life, all parts of the community, people who are Muslim and people who aren't. We're all one family, and the Muslim Badala Jamaat has shown us that.
Na chama cha akiba na mikopo cha Harambee DT Sacco kimeonyesha mwelekeo mpya wa utendakazi bora, huku afisa mtendaji mkuu Daktari Onchiri akitangaza kuwa mali za chama hicho zimefikia shilingi bilioni 38.9. Akizungumza katika mkutano wa sita wa mwaka wa mafunzo kwa wajumbe wa mwaka katika kaunti ya Mombasa, Onchiri amesema wanaimani kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu watafikia lengo lao la shilingi bilioni 7.2 kutokana na mwelekeo mpya wa chama hicho.
We've been able to regenerate the SACCO, bring it back to stability, and our expectation is now to go beyond the normal performance. We are quite honored, we are quite honored. This is the second cohort of the delegates, and we'll be doing this for the next 3 weeks so that we cover the 318 delegates that we have. In terms of the SACCO and where it is, we are quite happy to announce we are at 38.9 billion in terms of total assets, and our target in terms of revenue for the year 2025, we want to close the year at 7.2 billion, and we are confident that one we are going to meet. The other aspect that we are stressing on for this year 2025, we want members of Harambee to invest in the SACCO.
For the youth, we also want to embrace you into the cooperative movement. Reach out, save, and we are urging cooperatives to design products that suits the youth.
Mine is to urge members outside there that whenever you borrow, you have to pay. That is the only solution. Borrow and pay, and make sure you also invest as much as possible.
Harambee has now become one of the case studies of transformation in the country, and we are proud that the energy, the effort that has been put, the investment in education has started to pay dividend.
Michezoni sasa, na klabu ya Manchester City iliicharaza Wydad Casablanca mabao 2-0, huku Real Madrid ikiambulia sare ya bao 1-1 na timu ya Al Hilal katika mechi zao za ufunguzi kwenye michuano ya Kombe la Dunia kwa vilabu vya FIFA msimu wa mwaka 2025. Real Madrid waliambulia sare hii baada ya mchezaji wao Federico Valverde kupoteza penalti katika muda wa ziada. Meneja mpya wa Real Madrid Xabi Alonso alikosa kuandikisha ushindi katika mechi yake ya kwanza kama meneja wa Real Madrid.